Alexander TV for professional update.
Bana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga ingo hospital eshikyo jali mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa ko bana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo, hatagagi shobo. So tusikose kuchane, je, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Leo ni mastori kibao na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Leo tutapiga naye story. Tuko na picha behind the camera. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa Alexander TV Online, fanya kama una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share na marafiki zako kupitia social media. Ebane, ni kukumbusha tu kwamba kuna kazi mpya kwenye channel ya Rajabu Mmeo Ramsey ambayo itadondoshwa very soon. Ni bonge moja la movie ambalo linapeleka ujumbe mzito, inafahamika kwa jina la Mkeo Mzuri. So fanya kama una subscribe channel yake ya Rajabu Mmeo Ramsey kwa ajili ya kupata movie hiyo hapo ambayo itakuja muda si mrefu. Kama kawa tuko na picha behind the camera, tutapiga story na Follow Bugatti. Inakuwaje bosi?
Shwari kaka.
Uko freshi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Show show.
Kawaida kaka.
Naona maandalizi yanaendelea, maandalizi ya EP.
Ya, bado tupo tunafanya kazi tu kidogo kidogo. Ya, suni tu itakamilika.
Oh yeah.
Ya.
Sawa. Jana hapa kulikuwa sherehe ya Emoda. Ilikuwa ni sherehe ya uzazi ya mke wa Emoda. So hatujakuona pale. Issue ilikuwaje?
Ya, mimi kweli nilikuwa nimejiandaa vizuri, nilikuwa nimenunua nguo nzuri mpya tu. Tuseme ya Mungu ni mengi. Muda mimi najiandaa kwenda ndio muda ambao hali imebadilikia pale, kichwa kaka kinanisumbua. Nikamwambia Sebastian sitoweza kuja bro, mwili umenibadilikia. Akanielewa. Ndio hivyo nikalala, asubuhi nikajisikia afadhali. Kwa cha kwanza niingia studio kwanza niangalie mazingira ya studio yakoje. Na ndio mpaka sasa hivi nipo studio.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ilikuumiza sana kutokea pale?
Bro, imeniumiza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimejiandaa sana. Yaani kitu ambacho nilikuwa najiandaa, nilikuwa nataka nikafanye vibe kubwa pale. Lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu hakutaka kusikia ninachokipanga mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mpaka sasa hivi kwenye maandalizi ya EP mmefikia wapi?
Sasa hivi tushakuwa na ngoma tano, tumebakia ngoma mbili tu na tunaweza tukazimaliza zote leo au tukamalizia zingine hapo kesho Mwenyezi Mungu akibariki.
Oh yeah.
Yeah.
Inatarajiwa kutoka mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 kabisa walali bro.
Sawa, nimeona pia siku hizi mbili tatu na promote kama vile safari. So safari hiyo hapo inazungumzia nini?
Yeah, ndio bro, safari ipo. Sisi kabisa tunaenda DRC.
Yeah.
Tunaenda kufanya show. Pia hapo kwenye show tunaenda kufuata nao nani masuala ya deputy, sijui deputy ya mbunge yani.
Deputy ya mbunge.
Tunaenda DRC, tunaenda pale tunaanzia nani Misisi, Baraka, Kalemi na simu sijui simu gani nyingine pale nishasahau bro, maana sijakumbuka sana.
Yeah.
Sisi tunaenda kupiga pale show, tunarudia tena Baraka, tunaenda kufanya masuala ya deputy, tunaingia hadi Kinshasa kule, kuna wengine deputy na Twitter kule.
Okay. Kinshasa.
Yeah.
Kwa hiyo una project ndefu.
Yeah, Mwenyezi Mungu ndo anafungua milango bro.
Okay.
Tumeshukuru kwa sababu tumetafutwa hivyo kama gisi wengine shaga kutafutwa. Mpaka sasa hivi tunajivunia kwa sababu na imani nitafika mbali kwa hatua kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
So imejumuisha True Music nzima au ni Follow Bugatti kama Follow?
Ni tu music nzima.
Da.
Nzima kabisa, sisi wote watatu tunaenda. Yeah.
So kwa upande wako ulipopokea mchongo kama huo, ulikuwa kwenye vibe gani?
Bro, mimi kwanza nilifikiria kwanza kama labda ananiambia ni utani. Nikasema kuwa serious, nikasema ndio hivyo, mimi siwezi kutafuta kwamba sioeleweka. Nikamuunganisha na brother DM. Kuona serious yupo kabisa. Na leo hivi nikidhani leo tunaagiziwa nauli ya siku kuanza safari.
Oh yeah.
Yaani Jumamosi tutakuwa tushafika Burundi pale. Ya Jumapili tutakuwa tushaingia nani Mamboko huko tutakuwa tushafika yani.
Ya kwenda Kinshasa.
Tunaenda kwanza tupige hizo show, tukishajiandaa tumalize hizo show, tunaanza hapo Baraka kufanya mambo ya deputy. Kisha sasa yaani mwezi wa 7 kama tarehe 3 tarehe 4 tutakuwa tushafika Kinshasa, Mwenyezi Mungu akibariki.
Okay.
Ya maana wale tutakuwa tushakuwa nayo. Ya.
Pale wanatumia ndege. Ushawahi kupanda ndege wewe?
Bro, ndio maana na furaha kubwa kwa sababu bro napanda ndege soon tu. Soon napanda ndege kabisa basi.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa sawa. Ebane, kama kao hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete. Ebane, sawa. Sasa hivi tunaona vijana wengi sasa hivi ni kama vile Wanazungumzia Follow kwa namna moja ambayo ni tofauti. Nishawahi kukutana na comment nyingi, watu wanasema mbona Follow ni kama amezima, Follow asikilizwi. Unafikiri kwa nini watu wanakuzungumzia kwa staili hiyo?
Kwa sababu anaona mimi ndo mtambulishaji wa muziki hapa nyumbani. Kwa sababu bila mimi kufanya kazi watu wengine wanaona kazi hapa ziendi. Hadi mimi nifanye kazi ndo kazi hapa zinaenda. Isitoshe wasiseme hivyo, maana kuna ngoma inaitwa Chwanda Soon True Music tutaachia. Tunapost tu video moja kwa moja kuna matokeo ya audio.
Oh yeah.
Ya matu shashuti.
Ni tofauti na EP.
Yani tofauti na EP, yani ipo kibinafsi tu.
Oh yeah.
Ya ndio hivyo.
Wanapewa kama zawadi.
Yani kama zawadi na wachia tu wanasubiria EP moja kwa moja. Ya bro, mimi siwezi nikazima. Bado tuseme bado maandalizi ni mengi afu kichwani kuna vitu vingi sana.
Okay.
Ya.
So unaposikia mtu anakuambia kuwa umezima, kauli kama hiyo unaipokeaje wewe binafsi?
Ya ni halali ya kusema hivyo kwa sababu ni muda mrefu labda anisikii. Afu ni mtu ambaye ananifuatilia masaa 24, anakuja kuta kwa muda jinsi alivyonizoea sio jinsi nilivyo. Maana muda awali hapo nilikuwa naachia, nilikuwa na upload hapa hapa, ni baada ya wiki mbili na chia nyingine baada ya wiki mbili. Lakini sasa hivi bado siachii hivyo tena.
Okay.
Kwa bado kuna mapungufu fulani ambayo nipo nayo na ndio bado nipo maandalizi, nitarekebisha tu.
Utarekebisha.
Nitarekebisha, ni halali kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna watu wanasema kuwa mziki wa hapa nyumbani ni kama vile umeyumba kutokana kwamba kazi haziendi kama awali.
Ya kazi za hapa kweli haziendi kwa jinsi ninavyoona.
Hata kwa upande wako unaona hivyo?
Kwa upande wangu mimi, kwa kazi zangu mimi zinaenda kwa YouTube, lakini hapa live hapa nyumbani hazisikiki sana kama zamani. Lakini YouTube zinaenda. Na kazi hapa haziendi kwa sababu tunajua muziki wa hapa sasa hivi watu wana shauku nao sana, kwa sababu hakuja kuwa muziki mzuri ambao unafanyika.
Oh yeah.
Bado unakuwa na mabadiliko, sio kama wa zamani.
Yeah. Okay.
Lakini yani kila hakuna kinachoshindikana hapa chini ya jua brother. Yani mtu atachange na watu watachange na watafanya kazi kubwa tena itasikika sasa hivi. Ya ni halali itasikika ngoma. Ya.
Ebore kwa Bushika na huko kote kulikuwa kazi nyingi ambazo watu walikuwa wanazisikiliza. Unafikiri kuna utofauti gani kati ya kazi zile za zamani na kazi hizi ambazo unazitoa kwa sasa?
Ya utofauti upo sana. Tofauti tu ni mapokezi bro, ambayo yanapokelewa. Kazi za pale awali na sasa hivi kuna zimoja zinaendana na zingine zina utofauti. Lakini tofauti na mapokezi. Jinsi walivyokuwa wanapokea zamani na sasa hivi zimekuwa tofauti sana. Zamani zilikuwa napokelewa sana. Baada ya sisi kuimba kazi kama zile bro, wasanii walikuwa wengi tena wote uimbaji kama wetu. Kwa hiyo ile kunisikiliza mimi kila time ingekuwa sio fair. Kwa hiyo wanasikiliza wengine wanakuja hao, je wataweza au je wataweza. Lakini baada ya mimi kutoka kuimba sana na naona tena wasanii wanapungua sana. Ya wasanii walikuwa washakuwa wengi bro hapa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo wasanii wanapungua?
Naona wasanii tena hawaimbi sana bro, wamepungua kabisa.
Wamepungua.
Ya sio kama zamani jinsi walikuwa wameshakuwa.
Sasa hivi mmepata nafasi mnajimwaya mwaya.
Ya kwa tu mtu akitoka kidogo nataka niimbe. Lakini kuona nimesoma management blog napata shoko kuona jinsi unafanya kazi zake na zinaenda. Sasa unakuja unataka kuwa msanii kwa sababu kipindi cha nyimbo za follow zinaenda, ukifanya kazi kama zile na za kwako nazo zinaenda, ndio kafikiria basi utakaa. Lakini muda follow akitaka follow akiumba, nadhani wewe utayumba kwa sababu unapokwenda ni kwake pia.
Kwa hiyo unafuatilia upepo.
Ah, pale mtu anaenda na upepo kuona mimi si mimi nimetulia. Kwa upepo wangu tena upo lazima naye anatulia. Na hivyo kuna wengine hata wameshafika kipindi wameacha. Kwa sababu management tena wapo na kwa sababu viewers hawapati.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwa upande wako kama True Music, ukizungumza kuwa kazi ni kama zile lakini hazipokelewi vizuri mtaani, lakini kwa YouTube fresh. So unafikiri kama True Music mtafanya nini ambacho kinaweza kikasababisha kurudisha ule ushabiki kama zamani?
Sisi tutafanya, yani cha muhimu hapa ni kufanya kazi kubwa. Tufanye kazi kubwa kama zile za zamani, ndio maana ushabiki utarudi. Cha muhimu tu hapa ni kazi bro. Na sisi tuna hakika, tunaahidi tutafanya kazi ambayo watu wataipokea na wataona ina tofauti wake. Yeah, ni walali kabisa, haipingwi bro.
Okay.
Yeah.
Siku hizi watu wanasema kuwa bifu zimekuwa nyingi baina ya wasanii. Unafikiri kitu kama hicho kinaweza kachangia mziki kudhorota?
Yeah, hiyo inachangia kwa wale ambao waliona mabifu. Yeah, kwa upande wangu mimi sinaga bifu na wasanii. Na sinaga bifu na msanii yote. Ila kwa wale wasanii ambao wanaweka bifu na wasanii wengine ndio bado wanatafutia pale. Si unajua bro, ukiona msanii anatafuta bifu na msanii mwingine, unajua bado anaona pale pale palipo ile bifu ndo pana ugali wake.
Okay.
Kwa hiyo unaona pambania hapa anajitafuta yani.
Wanajitafuta.
Yeah, ila naona kama wanajitahidi kujipata lakini bado kwa sababu hawajapokelewa kama kawaida.
Hawajapokelewa.
Yeah, kama jinsi nilivyopokelewa mimi na wengine, sio kama wengine walivyopokelewa kwa sasa hivi.
Je, wewe ulivyoingia kwenye game uliingia kwa bifu?
Bro, mimi sikuingia kwa beef bro. Mimi niliingia kwenye game, nilifanya ngoma yangu ya kwanza kabisa. Ilikuwa ngoma ya mapenzi inaitwa Noma. Nilifanya hiyo kazi, watu walipokea kawaida, ngaji ilikuwa na K moja tu, yani baada ya siku mbili kapiga K moja.
Kawaida.
Nikapiga ngoma inaitwa Sukumandochi.
Sikumando.
Ya mimi na Sirwa, sisi na wakina Sirwanja. Tukafanya kazi inaitwa Kumenoga. Tulipiga na G2. Pale tukawa tunasikia kidogo kidogo. Baada ya muda tukachia ngoma Tulipanda.
Baada tulipanda tuliachia Boreko bro, na sisi tukatoboa.
Ebore kwa ndo imekuja kuwatobolesha.
Yeah. Yaani baadaye Boreko brother tukatoboa moja kwa moja. Yeah, na hapa imagine Boreko haikuwa na bifu yoyote. Ni kazi kama tukuja kuelimisha watu wengine, yaani tukafanya muziki ambao ulikuwa hujafanyika, ndio ambao tuliofanya sisi. Baada ya kufanyika muziki kama ule watu wakapokea vizuri, mbona dogo ameweza cha kufuatia, tukapa gogo nyingine nyingine, zilipofika 3 4 watu wakasema hapa kuna muziki, wakatukubali tuseme.
Wakakubali.
Yeah.
So kwa upande wako unafikiri kuwa jinsi True Music ilivyokuwa na kubalika kitaani, iliyumba eneo gani mpaka sasa hivi ujisikie kuwa ni kama True Music sio kama ile ya zamani?
Yeah, True Music kwa jinsi nilivyoona mimi, True Music iliumbaga siku hiyo moja. Siku ambazo tumeachia EP la ngoma zetu 5 5 6 hivi.
Sacrifice na nini?
Sacrifice Boy. Baada ya pale maana tulifaa kuachia EP, hatukufanya kazi yoyote. Tuliposti maaudio afu tukasubiria kwanza audio ziende, tukarudi na shoot video moja baada nyingine. Sasa ule ukimya, yaani watu zile kazi za kule zetu walikuwa shazisikia, wameshaziona ni za aina gani.
Oh yeah.
Maana kwa sasa wanaachia kazi ya leo, baada ya wiki mbili wanapata nyingine.
Yeah.
Lakini sisi tuliachia zote kwa ujumla kama EP, tukawa sasa tumepoa kidogo, tukawa sasa kumandaliza video baada ya nyingine.
Na mkao umepoa kidogo.
Sasa tukawa tujizoee kwa issue kama ile.
Oh yeah.
Mara tunaposti video wiki hii, tunasubiria kidogo wiki nyingine video. Yaani kama watu wanatupokea kama sio kawaida.
Yeah.
Kwa ndio maana tukuja kuachia kazi zingine zilikuwa zina shauku kama zile zamani.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kipindi kile DK ilikuwa kabla EP?
Hapana.
Hapana.
Hapa EP ilikuwa shachika kwanza, baada hapo nadhani tulikuja kustua na kazi inaitwa DK.
DK.
Yeah, tuliachana DK, maana tulikuwa shona dogo mbona tunapokwenda sipo. Tukaacha kwanza, ngoja kwanza tu tujaribu kwanza hapa kama tutaweza hapa, na maana tulikuwa tujafanya muziki kama ule.
Stua kidogo. Okay.
Baada ya kujaribu tukaona watu tunamepokea kawaida. Tukafuata kufuatia watu wakapokea kawaida tu kama kawaida na mpaka sasa hivi yani.
Kwa upande wa Follow nafikiri kuwa EP ambayo mliachia awali ni kama vile ilisababisha mziki wenu kuyumba kidogo.
Ya bro, maana mimi nisikufiche brother. Masuala ya EP ni kitu ambacho mimi nakuwa nayumbisha sana muziki kama hujajipanga vizuri. Fanya EP ambayo unajua EP naifanya na najipangaje baada ya EP itakuwaje. Lakini kama tunaona mimi ni mfano sana kwa ndugu zangu, kuna Fighter alifanya EP kabla hajaenda alifanyaga EP, lakini imagine baada ya kufanya EP nadhani alipoa sana. Kazi zake zilikuwa nasikika sana. Lakini baada ya kufanya ile EP akuachia zingine kazi kubwa kama zile ambazo alifanya hapo awali.
Oh yeah.
Yaani EP yote ilishuka. Brother P naye ingawa yeye ni mtu mkubwa na alifanya EP, lakini baada ya kufanya ile EP kazi zake hazikusikika kama zile zamani. Kwa hiyo EP waga inaweka tofauti sana kwenye muziki, waga inayumbisha fulani tuseme.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sasa tumeona pia True Music imetokea na EP. Unafikiri kuwa itakuja kupushi au ndo itazidi kudidimiza kabisa?
Inakuja kupushi kwa sababu unajua tulivyofanyaga pia zamani, tulikuwa tujui wapi tunaweza tukafanya hivi na cha wapi tunaweza tukafuatia hapo mbele ili kichangamsha. Kwa sasa hivi tunajua tukishafanya EP cha kufuatia baada ya EP ni kikubwa zaidi. Kwa tunajua baada ya EP bro, tunajua tu baada ya EP tutapoa kidogo.
Kumbe Oh yeah.
Tutapoa kidogo na tukishamaliza tu masuala ya EP, kitakachofuata hapo kitasimamisha muziki wetu. Yeah, huo ni walali EP bro, yani sikuficha, waga inapoa kabisa. Inaoga inapoesha wasanii sana. Yeah.
So nimeona wasanii wanaegemea katika issue ya EP. Tumeona siku chache zilizopita Chatu Music imeachia EP, P-Boy Striker ameachia album. Tumeona pia ile ya Chatu Music ilikuwa ni EP, ilikuwa ni album.
Ni album ile.
Ni album, yes, ni album.
Yeah.
So unafikiri watu wanavyowekea maanani kwenye EP na album, hiyo hapo itasaidia kusukuma mziki wetu kwenda mbele?
Hapana, haisaidii kitu. Ila utamu wa EP ni pale una channel kubwa bro, ndio utamu wa EP, kwa sababu ile EP ni mmoja wapo wa pesa kule.
Okay.
Gisi inapiga viewers nzuri na ndio gisi na kulipa pesa nzuri.
Itakulipa.
Lakini kama kwa mfano nisiwatukane ndugu zangu Chat Music, kweli album yao ni nzuri, lakini imagine album yao sasa hivi haisikiki popote. Yeah, imagine wale channel yao sio kubwa sana na wale sio hawana prom kubwa sana kama zamani. Nadhani pale imekuja kuwaombesha fulani. Brother P ni mtu ambao tuseme ni mtu mkubwa channel yake na ukubwa wake. Pale baada ya kufanya ile pesa hivi unajua anajiandaa anafanya kazi gani. Maana yule mtu ambaye ana promo yake pia na ana support yake pembeni. Na ndio kitu tulifanya baada ya kufanya ile kazi tukapoa bado tukawa tunapambania.
Okay.
Ambapo tulikuwa kuachia kazi inaitwa DK ile tupatia promo fulani. Na sasa hivi tunaandaa EP kwa sababu channel yetu sasa hivi ni kubwa. Ile EP itatuongezea hela fulani bro. Maana hizi siku hapa tuseme nisikufiche bro, kazi zetu sasa hivi hazilipi vizuri mtandaoni. Lakini baada ya EP bro itarudisha hela yetu si kama kawaida tunavyotaka. Na baada ya EP tena kuna kazi nyingine itakuja kutupush zaidi.
Tarudisha pesa.
Yeah, maana tunajipambania kufuatana na channel yetu jinsi ilivyo. Vimba bro kama channel yako ni kubwa. Na kama una channel kubwa usivimbe kuharibu hela kubwa maana itakuingizia chochote.
K14 na uchafu kama ni 14.
Ni 18 hivi.
18 sasa hivi nakimbiza.
18 bro. Nakimbiza bro. Maana usije kufanya EP afu unajua anafanya EP kwenye EP utataka maandalizi uzimue na hela fulani hela fulani alafu baada mwisho wa siku hakuna kinachokuingizia. Ni kama unamfilisha boss.
Okay.
Mwisho wa siku atakukimbia.
Yeah.
Yeah.
Kwa upande wa True Music kwenye EP, kuna kolabo gani ambazo labda mmeziandaa pale?
Pale kuna collab, hazikosi 3 au 2. Tuna collab na Cheche.
Yeah, tuna collab na Cheche.
Producer Cheche ataachia mle ndani.
Producer Cheche tuna collab naye. Alafu mle tena tuko na Keyboards Music, nani Kila Music, Kila Music tunao.
Okay. Kila Music.
Na wengine msanii mmoja tu ambao ni siri yetu watamsikia soon.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanazungumza kuwa Kila Music mzima, Kila Music haipo, haiendi popote. I mean kuna Shadow, kuna Winner pia. Sijui niseme na Max?
Na Max, na Max.
Na Max, yes. So watu wanapozungumza kuwa Kila Music mzima, ninyi mmeenda kuchukua wale watu na kuachia nao ngoma. Ni kwa nini mlitokea na idea kama hiyo?
Bro, Kila Music wanajua bro. Si ndio tuseme kila kitu ni kina wakati wake.
Ukweli useme.
Yeah, ukweli useme kila kitu na wakati wake. Wale Kila Music wanajua, afu tuseme ni watu ambao tunasapotiana nao sana. Kwa hiyo kuwaomba kazi ni halali, maana washatuomba kazi mbili sisi. Kwa hiyo sio tulikuwa tunaacha kwenye EP tusiwaache. Maana ilikuwa muda mrefu sana nao hawasikiki tuseme.
Yeah.
Tunapata watu labda kwenye ngoma tena watazungumzia kidogo, tuseme kama kawaida, sema okay, hamna shida, tuwachukue majamaa, tukafanya nao kazi, tumeshaingiza audio sauti, tumeshamaliza. Siku hiyo tu ya uzinduzi wa EP watakuwa wote pale na maandalizi ya video kama kawaida. Yeah.
Okay, mwezi wa 7 tarehe ngapi tena?
Tarehe 15. Mwezi wa 7 tarehe 15, 16 mpaka 17 hapo.
Okay.
Yeah, lazima kitu kitatiki.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, labda kuna msanii mwingine gani ambaye labda ni mkubwa kwa hapa nyumbani ambaye mmemshirikisha?
Bro, ni siri yetu bro. Ni siri yetu. Yeah, watu watamsikia tu.
Watamsikia.
Na akishaingiza sauti lazima tutaprom. Maana tuweze kuprom kitu ambacho hajasikia, sababu tunaingia kwenye maelewano. Tukikubaliana mambo akisema ya sahihi, akishaingiza sauti bro, mimi nakuja niongee. Ya mradi kwanza tuelewane naye, sije kaweka promo hapo mwisho siku akaja akatuzingue ikawa mengine. Yeah.
Okay. Kwa upande wa nimeona Frank Show. Frank Show ameachia kazi mpya na nimeona mapokezi. Kwa mtazamo wangu naona watu kidogo wanawekaweka malike kwenye ile kazi yake. Nimepokea msaada wake mimi binafsi ambao nilimpelekea kwa mtu fulani ambaye alimpongeza. Kazi ile pale ya Frank Show na Wiz Gang. Wewe binafsi ulitathmini vipi? Inaitwa Walimwengu.
Yeah, mimi nimeiona hadi ile kazi tuseme hadi kushare nimeshare.
Umeshare.
Yeah, Frank nimeisupport ile kazi kwa sababu nimeipenda. Frank ni msanii ambao nilikuwa sijaonaga kazi zake. Nilikuwa nishatu kumuona tukiwa kwenye Molo Stars Night tunaimba, mabaadhi akiona Kila Music sana misiba, nikasema jamaa labda support, labda alikuwa hajakuwa nayo. Lakini naona sasa hivi anataka mwalimu wa Gasombe the boss. Labda jamaa ana support kana brother akupenda kumwacha, nikasema okay, hamna shida. Jamaa anafanya kazi nzuri. Na akiendelea vile tuseme atatoboa, maana alipo ameshakuwa pazuri. Namsikia juzi hapa nilikuwa hapa studio nikamkuta yupo na Andrew, wapo naye studio, nikasema basi kikubwa kingine, maana Andrew mimi waga namkubali bro. Yeah, mimi jamaa waga namsupport sana. Kisha alivyochukua tu idea za kuimba na yule jamaa, nadhani kazi nyingine itaenda tena.
Idea ni kubwa.
Idea ni kubwa tena itaenda ile kazi. Na baada hapo kisha tatu nyingine na nyingine bro atatoboa, maana ile moja imemtambulisha vizuri na imempeleka pazuri tuseme.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, poa poa. Labda kuna mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, unaweza kuwaambia nini? Kwanza kuhusiana na muziki wako, lakini pia in general muziki wa hapa nyumbani.
Yeah, mimi nitasema tu mimi ndio Follow Bugatti. Muziki wetu tupo nao hivyo hivyo, tuseme bado hujakaa. Muziki hapa nyumbani bado hujakaa tuseme, lakini tunapambana nao hivyo hivyo. True Music ndio hivyo, tumekuja na EP tu support. Soon Chwanda video tunaachia, tutawajuza tu siku ambayo tutapost video. Isitoshe tu hapa nyumbani ndo bado tunapotoka, lakini nadhani tutanyooka tu, maana hatukukujaga hivi. Tulikuwa kivingine na hivi tumepeleka pengine, ndio sisi tutarudia kama tulivyotoka. Hatuwezi tukapelekwa na mkumbo kama kawaida. Kwa hiyo tutarudisha heshima kama kawaida. Maana mtaani zamani Diamond alikuwa asikiki, lakini kwa sasa hivi anasikika, inaonekana sisi hatujajielewa kipi tunakifanya. Lakini tukishajielewa tu ndugu zangu mtafurahi. Yeah.
Oh yeah. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tulipiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.